Wewe mwizi, wewe Kasongo, Harambee!
One time, one time, one time, one time, one time,
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time.
Haya, Makutano oye! Makutano oye! Songa mbele kidogo. Haya, songa mbele kidogo. Andũ aitũ mũrĩega? Hapo sawa. Andũ a nyũmba itũ mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nyũmba mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Watu ya Meru, nimekuja kusikiza ground. Ground hapa Meru inasemaje? Ground hapa inasemaje? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe muongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi watu ya Meru nimekuja hapa nyumbani. Si mnajua hapa ni nyumbani? Si mimi ni mwana wa Mware? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi bro. Mabro, munipatie mabro, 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 mabro. Masis, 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 masis. Si mnajua mimi nimeunganisha mlima? Niunganisha mlima nisiunganishe? Mlima ikiwa kitu moja. Sisi tangu zamani ndio chakula yetu iive. Nyungu yetu ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Ya Mkikuyu, Muembu na Mume. Huyu Kasongo alikuwa anataka kutumia ile mtu ya Soprano kugawanya mlima. Nikamwambia Kasongo, usiguse mlima. Aligusa hakugusa? Mambo yake imeharibika, haijaharibika? Tumemalizana na Kasongo. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wewe Kasongo, nilikupatia maneno, nikakwambia usiguse mlima, ukajifanya mjuaji, ukagusa mlima. Sasa mlima inakupeleka nyumbani. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Unajua huyu Kasongo, mimi tulikosana na yeye na nimekuja nyumbani kumwambia ni kwa nini. Kwanza aliamua kuua Gen Z, nikamwambia siwezi. Mimi nikamwambia tupigie duru kwa kuua Gen Z, pigieni Kasongo duru, pigieni hiyo nduru, pigieni nduru. Mimi nashangaa nikiwa Meru ya kwamba seneta wetu, wabunge wetu wanatembea na mtu ako na damu ya Gen Z. Ni wasaliti, si wasaliti? Wamesaliti wa Meru, bado saliti wa Meru. Hawa waheshimiwa leo walikuwa wamepewa pesa na Kasongo na Soprano ati Riggy G asikanyange Meru. Niko Meru, siko Meru? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Wewe Kasongo umezoea kunitisha Na goons huko Nairobi. Jaribu kutisha mimi Njeru nyumbani. Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Wewe Kasongo unaweza nitisha Nairobi, unaweza nitisha kila pahali ingine, lakini huwezi tisha mimi nikiwa nyumbani hapa Meru. Gen Z mpo? Wameru mtalinda Riggy G? Mtanilinda? Sasa tumefika pale Ngobo. Iko mjumbe hapo alikuwa amepatiwa milioni 1. Amepea vijana watupe mawe. Vijana wakachukua pesa, wakazima simu, wakaingia kwa mkutano wetu. Kasongo anyolewe asinyolewe? Vijana wanyoe Kasongo wasimnyoe? Tukifika pale Tuskys, huyu senator hii kijana mfupi, msaliti ya jamii. Ni msaliti si msaliti? Ataenda nyumbani, hataenda? Ataenda nyumbani, hataenda? Huyu seneta mfupi huyu amepea vijana pesa ati waakishe moto kwa barabara. Vijana tano wameakisha moto. Wale vijana wengine walikuwa wamepewa pesa waakishe moto, wamezima simu, wamezima ile moto, wamekuja kwa mkutano. Kasongo anyolewe asinyolewe? Huyu Kasongo hakuna kazi amefanya hapa Meru. Iko barabara amejenga? Iko stima ameunganisha? Iko shule amefanya? Sasa hii wabunge wanatuambia ati wanakaa na Kasongo ndio alete maendeleo. Iko maendeleo Meru? Ile maendeleo moja iko Meru inaendelea ni moja. Huyu Kasongo amenunua hoteli kwa ile Muhindi. Si ndio? Si ndio? Hiyo hoteli ndio inatengenezwa barabara ya kwenda kwa hiyo hoteli. Si ndio? Si iko hapo? Sasa mimi nataka kutoa amri kama kiongozi wa mlima. Nitoe nisitoe? Nitoe amri kwa mlima nisitoe? Nikitoa amri mtafuata? Nikitoa amri mtafuata? Wewe Kasongo, umetudharau kama jamii, umefuta watoto wetu kazi. Ulifukuza Japheth Koome kama IG. Ulikuwa unapanga kufukuza Martha Koome, nikakukataza. Umefuta Wameru kwa polisi. Umefuta hao kwa KRA. Umepatia wabunge maharagwe watuletee. Umekataa kutufanyia maendeleo. Wewe unafikiria sisi ni wajinga? Ati unajenga hoteli, ati Wameru wakuje wakae huko. Mimi natoa amri nikiwa Meru kama kiongozi wa mlima. Hiyo hoteli ya Kasongo ikiisha, Mmeru hata mmoja asikanyage huko kunywa chai ama kula maandazi. Tumekubaliana? Amri nimetoa, sijatoa? Amri nimetoa, sijatoa? Imekubalika, haijakubalika? Hii hoteli Kasongo ukimaliza, utauzia Wameru kwa ile bei tutakwambia. Kwa sababu tutaisusia, hakuna Mmeru ataenda huko, utakuwa unajiongelesha wewe mwenyewe. Ni mugathie mukawa wa Kasongo? Eh? Tena huyu Kasongo nikuulize, pale kwao anatuma hii mtu ya Soprano. Mtu Yesa, anaitwa nani? Anaitwa Mesta? Mesta? Anamwambia, "Wewe Soprano, kuja, Yesa. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Chukua matatu. Chukua pikipiki. Chukua power saw. Pelekee Wakale pale nyumbani. Pale kwenu Meru, chukua maharagwe ambaye haivi, upelekee Wameru." Ni aibu, si aibu? Soprano aende asiende? Ametuaibisha, hatatuaibisha? Akiwa waziri, anaitwa, "Wewe Soprano, kuja. Pale Pokot, pale Baringo, chukua matank, chukua bunduki ile kali, chukua guruneti, kwenda piga ile watu wanaumiza Wapokot na Wakalenjin. Hapa Igembe, pahali Wameru wanauawa kama kuku, wachana na hii Wameru. Hii ni watu ovyo, hii ni watu bure." Anasema, "Yes sir." Ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu?
Huyu Kasongo hataki kiongozi ako na msimamo katika mlima, na ndio alichukua wabunge wenu akawapatia pesa wanifukuze, kwa sababu mimi nilikuwa namuuliza maswali. Alipomaliza kufukuza mimi, akafukuza Mithika Linturi, si ndio? Alipomaliza kufukuza Mithika, akafukuza Justin Muturi. Ile kiongozi ambaye ako na msimamo wa Mlima Kenya anaweza tetea watu ya nyumbani, akatufukuza, akaweka watu ya yes sir, wakianziwa na Soprano na hii seneta yenyu na wabunge. Ni wasaliti, si wasaliti? Waende nyumbani wasiende? Mimi nataka Wameru tugawane kazi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo ni ngumu, lakini mimi na huyu tutafukuza yeye. Nisukume Kasongo? Nimsukume? Nimsukume? Mimi nimesukuma Kasongo halali. Akiamuka Gachagua, akiamuka Gachagua, akiamuka. Unajua yeye hakuwa anajua sisi ni watoto ya Mau Mau, si ndio? Sasa kazi tugawane, mimi na captain, mtuachie kazi ya Kasongo. Kazi yenu ni ya kufukuza wasaliti, ndio? Mtaweza? Mtafukuza wasaliti? Kazi ya wasaliti kuwafukuza niwachie nyinyi. Wameru mpo? Mtafukuza wasaliti wote? Mimi nauliza, huyu Kasongo hatakii watu ya Meru mema, anatudharau, ameua watoto wetu bure. Wewe ni senator, wewe ni mbunge, umechaguliwa na Wameru, unafuata Kasongo yule naua watoto wenu, unafuata Kasongo yule anadharau jamii yenu. Ni ujinga, si ujinga? Mtawafukuza? Mimi makosa nilifanya na munisamehe. Mimi ndio nileta Kasongo hapa, kweli ama uongo? Mimi nilikuwa naona kama yeye ni mzuri kwa sababu alikuja na Biblia. Ya nini? Alitudanganya, hakudanganya sisi? Watu ya Meru, nikiwa naaibika, naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Lakini tunasema kufanya makosa si mbaya. Makosa ni kurudi. Hii makosa nilifanya ya Kasongo, mimi nitaongoza nyinyi kurekebisha. Turekebishe, tusirekebishe? Aende asiende? Huyu makosa nilifanya tukiwa na huyu captain. Tulienda harusi na gari ya Kasongo. Kufika kwa mtoni, akatuambia tufanye nini? Sasa tumechanuka. Tumetengeneza gari yetu, chama chetu, ile yenyewe kinaitwa nini? Kinaitwa, hiyo ndio gari yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na tunataka tukuwe na chama moja iko na nguvu. Tuchague wabunge wazalendo, watu ambaye hawezi kuuza jamii. Ndio pale bunge tukuwe na nguvu, tusaidie na tutengeneze mambo yetu. Mtaunga DCP mkono? Si mnajua alama ya DCP? Nikisema DCP, unashika masikio, unasema sikiza. DCP! DCP! Hapa kumebaki mtu ya UDA. Wewe mama, wewe ni wa UDA? Wewe ni wa UDA? Wewe ni wa DCP? Wewe ni wa UDA? Umehama? Kuna mtu ya UDA hapa? Kuna mtu ya UDA? Wangapi wamekataa UDA? Wamekataa. Ya mwisho ndio nipatie hao viongozi. Kesho tuko pale Igembe. Anapanga wahuni ati watupige pale Mikinduri. Huyu mbunge watu pale Lare. Wewe mkuwe tayari, tunakuja. Vijana mpo? Sonko, umetutumia vibaya kama Wameru. Tudharau.
Umetukosea heshima, umefuta watoto wetu kazi, ma-Gen Z umeua. Baada ya kutufanya hiyo yote, unatuma wakora wakuje wapige watoto wetu, wapige wamama. Mimi nakwambia wewe Kasongo, wewe hujui Wameru. Wamonete tuko. Neguo. Huyu mtu anajua Wameru kweli? Si sisi damu yetu ni ya kuchemuka haraka? Unajua saa ingine, saa ile unaona mimi nachemuka damu, ni ile damu ya Mmeru iko ndani yangu. Wameru mpo? Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wasaliti waende wasiende? Sasa huyu Kasongo anakuja hapa kesho mambo ya maziwa. Alikuja mwaka jana akatudanganya. Eh? Ameru, mnataka Kasongo hapa? Akuje asikuje? Na wangapi wanasema Kasongo asikuje Meru? Sasa wewe Kasongo, Wameru wamechoka na udanganyifu wako. Wewe ni mtu ya uongo. Ulikuja ukadanganya wakulima ya maziwa. Sasa kesho ati unaletwa na Soprano kudanganya Wameru. Hapa hakuna wajinga, wajinga waliisha. Wewe enda udanganye wabunge. Ita Soprano na senator na wabunge wote 10, uwafungie pahali uwadanganye. Si ndio? Adanganye wabunge asiwadanganye? Amdanganye yule Soprano? Lakini Wameru wamechanuka. Hii si watu ya kuja hapa kudanganya. Mimi nataka sasa nimkaribishe kiongozi wetu, Captain Mithika Linturi.
Antu a Makutano. Nebue? Nebue we? Ai, nkubukiria nkobia antu betu. Tujipigie makofi. Kwanza ndibwiri bwega sana, nontu bwa kuumira na wingi sana kukaribisha kiongozi wetu, kana party leader Rigathi. Nataka kuwahakikishia vile mmesikia akisema, wakati huu kana itari iria twaugire kaindi ndi kathithia atia? Kaindi ndi kathithia atia? Makosa tuticokera ringi. Makosa tutithithia atia? Tuticokera ringi. Na kwa hivyo, nataka kuwaomba nyinyi nyote tuungane pamoja. There is strength in unity. Na inya yetu i ngwataniro. Na ndiburombe turi aa, nontu turi antu baingi kabisa. Na kiama kietu kina antu babaingi mono. Biria nkuburomba thaa ii tukwendia kiama i ngwataniro, na ndibwire mboo ititana ciamwe kauntu aciendene mono, kaikiraa kuriwa imbiti, kaikiraa ikuriwa i isimba. Ngibukumenya. Kaikiraa kuriwa ni mbi. Batu nende bukui bwitu watanirite atongeria Kalonzo Musyoka, Rigathi, Mithika, Martha, Muturi, twinthe, nikenda twahakikisha Kasongo ifikapo 2027 ni one, ni one. Sasa tunaomba mtushikilie na mchunge huku mboma, bukarie nja kabisa, na bumenye kama tunafukuza Kasongo, unajua ukitaka kumaliza nyoka nyumbani ama kwa shamba yako, kuna pahali pale nyoka huwa inazalia. Ukiua nyoka moja, kana muraro yumwe ukoora, yumwe worwa, nkara ciatigwa, kwona ciakomoka njoka ingi. Tima? Ibwokarwa uriku? Sasa wakati wa kufukuza Kasongo, tunahakikisha Kasongo na hao vibaraka wake na hizo nyoka tuchome zote ziishie waende nyumba. Tunakubaliana hivyo? Ino ntu ndiuria atiri antu betu, ni ata womba kwithira wi kiakiana, uu wi muyumbi, ukaerwa thaa ii tukea tukathithia economic charter Kemu University. Tukuuga priority cia Meru ni one, two, three. Alafu, iita rionthe Ameru riria bakwenda mantu jathithua na ibandikanire, na niyo yari social contract ya Meru nawe twimuringira kura. No nontu itwetikaniritie ni ata ukathithwa, nkaigua antu baturoka mato bakai, baikwo Karen kwa Soprano, bakanyua chai, bakaewa ngarama, bakaana. Baeta Ikulu, bakaewa ngarama, Bakaana. Bakerwa ngani ni group bwandike makaratasi, priority cienu ni yani. Na bakathithia mantu jau, ni mantu twetikaniritie. Aria finally nkabauria mburume, itwatura na babue, ka bwakarire atia? Batwira mheshimiwa ri, ka twekiri twekirwa tumantu mbanjetine, kenda twona maendeleo. Maendeleo ya Meru ti ya andu. Maendeleo ya Meru ti yae. Maendeleo ya Meru ya kura cietu ira twaringira uu. Kwa hivyo tusidanganywe ati tunakaa kwa serikali ili tupate maendeleo. Raila Odinga kwa kura amuringirite? Tworete maendeleo yonthe? Twoe na bionthe? So, hao wajumbe wetu, mimi nimeangalia bajeti ya 2025, 2026. Barabara ni 28. Barabara zetu zote zinataka bilioni 30. Bilioni 30, ile pesa imewekwa kwa barabara zote za Meru mwaka huu ni milioni 200. So, ukethira milioni turenda 30 billion, i 20 million irikuo, we will require 150 years to complete the roads in Meru. Itukweleana uu? 30 billion, ugakondivaindi na milioni 200 miaka 50, kwatuka nio pesa ya budgetary allocation o mwaka. So, hao wajumbe wetu ni nini wanafanya huko? Kuna kitu wanafanya? Sasa wasitudanganye. What we have are business people. Na antu ba biashara. So wewe kama unafanya biashara na serikali, unasema, "Nikikataa, nikiongea mbaya, sitalipa pesa. Wewe umeuza sijui nini, sitalipa." Kankwenda bora, we must remain firm na ujue, if your interests are conflicting with the interest of the people of Meru, the best thing you can do is either resign or leave that office and get somebody else who will represent the people of Meru. Nontu tutikwa nafasi ya kuthithia biashara na antu ba Meru na mantu yo yatikwalilua buria buthithua. You cannot trade our roads for your own selfish interest. Itugwatane utukua. Riu endi ukethira nwenderie nyumba ri, na no rirwe kana utiriawa kana no kwenda kuriwa. Ko ukaua barabara cia South Imenti kana North Imenti itikirwa kana ikabwithwa nontu nukura kuriwa. Weta na arwa kungi kwetha kwi ndawa wendacia. Kwani utakataa watu wapate maendeleo na uwe pale kupiga magoti ili wewe uweze kulipwa angalau wakati wa Meru wanaenda wakiangamia? So, tuwitikanire twanie antu ba antu betu? Tubanie pamoja na Kasongo amwe. Nikimaliza, mnajua mmekuwa mbunge, nimepigiwa kura miaka 15. Na mimi nataka kuambia, antu bara bakaracia mugongo, antu bara bari njeshi ya community ni antu baba bathurite na kura na boeka maobisini. Nikio antu wailacia katiba utiumba kwinga mujumbe. Sawa sawa? Nontu i mwananchi akiumba umwinga. Awende kwatuika wowe ngugi eku na nueiye kikatiba ya kweria uku safeguard interest ya raia. No kurema ngugi eku ni wita kutura uturitie maru na kuabundu arume bangi. Uwe, you have no business being in politics, you have no business being in leadership. The best thing you can do is to honorably resign, pack and go. And if you don't, then hawa raia wote tunapeleka nyumbani. Kwani hauna urongo? Tia moto moto kuwa au? So tumekubaliana sote Kasongo aende nyumbani? Wangapi wanasema Kasongo pange hapa, Kasongo aende nyumbani hapa? Pamoja na watu wake wote. Sasa tuko na viongozi hapa wengine ambao wako na interest ya kusimama kura kaunti hii na Kenya yote, tuko nao wa kutoka pande za Nairobi na kwingine. Tungetaka mjue tuko nao na tungetaka wasalimie. Na hata hapa tuko na Mutuma hapa ambaye anataka kiti ya MCA, si ndio? Iba mwiji atiria wapi ile kitu wa Mutuma anasimama asalimiane kidogo. Tuna Mheshimiwa Karo Muriuki hapa. Inani ngibothere? Oh, wapi ile pahali watu walikuwa wanasimama? Tunataka watu wasalimiane kidogo tafadhali. Iko nini? Sasa, ngojeni. Wacha MCA wenu hapa wasalimie.
Haya, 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 mko tayari?
Harambee! DCP! Tunasema sikiza ground DCP! Mimi naitwa Wakili Joel Mutuma Buria, nilikuwa nimesimama hapa kiti ya MCA. Na antu betu nkubwigua kiriro kiria bwinakio, miradi itikuthira tira na aria antu betu bali baithina, antu bathoko ithina, nthaka cietu cia mikokoteni ithina, turuga antu bau bonthe amwe na Kasongo imbi one term teu antu bau bonthe imbi nandi turuga batu twi nyuma Captain Mithika na kiongozi wetu Gachagua ti sawa tuthiria karwimbo Kasongo bae, Kasongo bae bae, Kasongo bae, Kasongo bae bae. Haya, mbarikiwe na tuko pamoja.
Asante. Tuko na Mheshimiwa Jane Kiara kutoka kule Naivasha. Jane Kiara, sema kitu hapo. Waja tusikie wageni kidogo. Mheshimiwa Kiara, Morio na Gakuya tuwaongeleshe, alafu sasa tu switch nyumbani. Karani etera, relax. Oi msiwe. Mheshimiwa Jane Kiara, mbunge kule Naivasha. Makofi kwake tafadhali.
Andu ba Meru mugeni. Bwana asifiwe. Ndio mnatokeanga. Mimi nimetoka Naivasha. Nisikie mnasemaje? Nisikie ground. Kwa sababu wabunge wenu wote, njama ya kufukuza Gachagua ilipopangwa, wote walipokea pesa.
Bogari ya
Wote walipokea pesa, hakuna hata mmoja. Kasongo alisema hivi. Wacha niwaambie mambo ya Kasongo. Kasongo tukamchagua, maendeleo amepeleka Kisumu, akasema Mount Kenya anajua ile kitu atafanya, atakuja na pesa. Utauza roho yako wewe? Pesa iko na hao wabunge. Na Kasongo ako na pesa nyingi sana. Pesa ikija, ikitoka kwa MP, kwa women rep, kwa senator, kuleni hiyo pesa, lakini usiuze roho yako. Si ndio? Dedan Kimathi. Dedan Kimathi aliingia msituni akiwa miaka 30. What am I saying? Youth, nyinyi ndio mtaokoa nchi hii. Nyinyi ndio mtaokoa nchi hii. Youth, nyinyi ndio mtaokoa nchi hii. Kimathi aliingia msitu akiwa 30 years. Msikubali kuhongwa na pesa, lakini ikija muikule. Hiyo pesa ndio ilipewa wabunge wakauza Gachagua. Tafadhalini, kwa sababu Kasongo hiyo ni njama yake alikuwa naye, ya kwamba nitatumia watu wa mlima waniingize ofisi, wakifika niwagawanye, niwaambie kuna East, kuna West, kuna South. Ndio tusikue kitu kimoja. Tutakuwa kitu kimoja.
hapo.
Tutakuwa kitu kimoja. Tutakuwa kitu kimoja wa Meru. Harambee!
One time. Power.
Haya.
No, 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 no. But wewe pia yule ako karibu hapo. Karo, utitia. Yule ako hapo.
Watu wa Makutano, habari yenu? Asalamu alaikum. Mko wazima? Kwa jina naitwa Wakili Kiogora Suleiman Mugambi. Kasongo aende ama aende? Asanti. Sasa mambo yangu si mengi, machache. Naomba kiti hapa cha North Imenti, nimezunguka, nimesikiza ground, na ile kitu moja iko na shida, vijana wetu hawana vitambulisho na hawana kura, ndio naomba wachukue. Na ule mtu hana kitambulisho, mimi ni wakili wa hapa town, Meru town, ukuje unione. Hata mzazi ukuje unione, nitatafutia mtoto wako kitambulisho.
Sawa Kiogora, sawa Kiogora.
Sasa sikiza.
Sawa.
Wacha niwaambie, nataka, unajua kuna watu wametembea kutoka mbali sana.
Ndio.
Na itakuwa ukosefu wa heshima kidogo kama mtu atatoka Nakuru, Kiatanga, Kiambu, akuja akatae kuleta salamu. Ama namna gani?
Ndio.
Sisi watu nataka sababu wamefika, niwapee nafasi wamalize, tuendelee na viongozi wa hapa nyumbani. Si ndio? Kwa hivyo, Mheshimiwa Gakuya, maliza wewe kiogora Gakuya arie.
Sawa, kwa kumalizia, nawaomba Muhindi aende nyumbani ama asiende?
Then Murio, Mheshimiwa Murio, Mheshimiwa Murio akiingia, hakuna mwingine. Turudi sasa kwa Na Mwathi.
Aende nyumbani. Asanteni.
Mheshimiwa Gakuya kutoka kule Nairobi Embakasi. Murume na watu karibisha antu betu ndaika kuba yete ciumiti bake. Tema. Riu antu betu baria, ibo batuigira.
Harambee! Wameru harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Amepora ama hajapora? Amepora ama hajapora? Sasa mimi nawaambia Wameru, wakati umepambazuka. Huyu Kasongo ametuchukua ufara kwa muda mrefu. Yeye tulimbeba na mgongo, alipofika kule akasema sisi tuzame kwa mto, yeye akakule matunda peke yake. Aende asiende?
Aende.
Aende asiende? Kasongo akatengeneza serikali bila Gachagua na Mount Kenya. Lakini nawaambia ujumbe wa leo wenzangu, huyu jamaa asifikiri sisi ni mafara, ati anatuchorea, ati kuwe na Meru East, kuwe na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hiyo mtakubali? Mtakubali? Mtakubali kugawanyishwa na mandugu zenu? Mkumbuke Gema. Gema si ya leo, na Gema ni ya mawe tatu. Iko Mumeru, iko Muembu, iko nani? Iko Mukirinyaga. Na sisi wote, sisi ndio mawe ya Mount Kenya. Na leo ujumbe wa Kasongo ni kwamba wewe Kasongo umepora mali Kenya mzima, umepora mashamba, umepora pesa, umepora kila kitu, umemaliza uhusiano na nchi jirani, unapora mpaka Sudan, unataka kutuletea vita Kenya. Wewe tunakuambia funga virago, enda nyumbani. Harambee! Harambee!
Asante Mheshimiwa Mwathi ako karibu hapo.
Asanteni sana. Thank you.
Mwathi, Mheshimiwa Mwathi. We, watu wa nyumbani wangoje kidogo. Yes. Mwathi. Mheshimiwa Mwathi. Huyo anaitwa Mheshimiwa Murio, wakili kutoka Gatanga.
Haya, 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 harambee! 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 Mimi naitwa Wakili Mureu kutoka Murang'a, Gatanga constituency. Na Murang'a tulisimama kidete, tukasema sisi mtoto wetu Rigathi Gachagua hatuwezi mbandua kwa kiti ya deputy president. Na niwaambie watu wa Meru, ile shida tuko nayo hapa ni kwamba hawataki tuunge chama ya mlima ili wawe wanatupeleka hivi, wanatupeleka hivi, na tumekataa. Ya pili ndio muhimu sana. Nilisikia huyo Kasongo alienda pale akaanza kusema ati, oh, hata akishindwa hatapatiana kiti. Si alisema maneno hiyo? Ati kwa sababu wale watu wa chama ya DCP hawana mpango. Niulize, nani hana mpango? Ni yule anaua wananchi? Ni yule anaua viba Gen Z? Ako na mpango? Ni yule anaharibu uchumi? Ni nani anaharibu uchumi? Nani anaua vijana? Nani ameharibu nchi yetu? Nani mwenyewe amefanya vijana wakate wakose kazi? Nani ameiba mashamba? Semeni one term. Aende one term. Aende one term. Asanteni sana, ni mheshimiwa watu wa Meru.
Mheshimiwa Mwathi. Mheshimiwa Mwathi kutoka Limuru. Mheshimiwa Mwathi, sasa hatuna mbunge mwingine kutoka nje, kutoka hapo sasa.
Haya, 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 watu wa Makutano, mugeni. Mugeni kairi.
Oh, kuya.
Harambee.
Harambee! Basi mimi naitwa Mheshimiwa Peter Mwathi. Mimi ndio naibu mwenyekiti wa chama cha DCP, na tunafanya kazi vizuri sana na organizing secretary na party leader. Na mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu mmejitolea kuja hapa, na nataka niwahakikishie leo ya kwamba ile ofisi inafunguliwa pale, muteremke huko, mujiandikishe, muwe wanachama wa DCP, ambaye yetu ni kusikiza DCP. DCP. Maswali mawili tu nataka kuwauliza. Mnajua ni nani aliua Albert Ojwang? Ati ni nani? Ati ni nani? Na nani alipiga Boniface Kariuki risasi akiuza mask? Ni nani? Atakunywa galani ngapi ya vijana yetu ndio atosheke? Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Harambee!
One time.
Ni wangapi wa DCP hapa? Nione, nione, nione kwa mkono, nione.
Gakuya. Gakuya, Gakuya.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Gakuya. Gakuya. Karo, alafu enda karibu hapo.
DCP!
Karo.
DCP! Wameru mupo? Mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya, nilikuwa mbunge wa Kasarani. Na mimi ni katibu wa chama cha DCP kwa NEC, ambayo chama tunaongozwa na Riggy G. Riggy G! Riggy G! Mimi nimewapenda, tulikuwa tumezuiwa kufika hapa, lakini Faita Morome, nyinyi ni watu wa nguvu. Jambo yangu ni moja. Kule Nairobi tuliona vile wameeka wakora kuhangaisha wananchi. Na mimi naambia Kasongo, masaa yake na masiku yake imehesabiwa, kwa sababu hakuna vile kila kitu akishikilia inaharibika. Lazima no nginya akorirwo ni mwike atia, ni muroge kana ni mwike atia. Ya mwisho, lazima tushikane. Walijaribu kusema watu wa East na West, lakini yote imeisha. Na ile tunafaa kufanya, tujue kama si huyu mzee Riggy G, tungekuwa tunalilia kwa choo. Kwa hivyo tushikane na tupendane na tupende Kenya yetu. Na hiyo wanafikiria wataiba kura, labda wataiba kura zao. Hakuna kura wataiba. DCP! DCP! Mko sawa?
Sasa tupee huyo akina mama ndio wataongea. Kwanza kabla ya wanaume. 2 minutes.
Harambee! Harambee!
Kinywete bwana, baka barie mbere nabo bukainya
DCP! DCP!
Kwabo thitanga na violence.
Okay, mi naitwa Caroline Gitonga, naomba kura ya Women Rep. Okay, na tuna support DCP, Kasongo aende, muuaji aende. Harambee! DCP na wenye hamja register ID, Gen Z. Mnione niko hapa Makutano after Mosha. Mnione nitawasaidia, sawa? Tupige kura. Tuchague damu mpya, mwana youth. Sawa? Sawa.
Karo, Karo, Karo. Bas. Chukua, chukua mic.
Asanteni sana. Ibwega antu betu mugeni. Bwe babega. Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua, I want to welcome you, my brother, to North Imenti. Tunakaribisha brother wetu. Hi bro. Hi bro.
Hi sis.
Hi bro.
Hi sis.
Hi bro.
Hi bros. Hi sis. Hi bros.
Asante sana. Mheshimiwa Gachagua, two things are happening in this Makutano. Hii barabara tumepitia ilikuwa ile mojawapo ya barabara ya Mau Mau Supposed to get a dual carriage hapa. Lakini hii hapa North Imenti, mbunge wetu unfortunately amekuwa business partner wa Kasongo. Kweli urongo? Kweli urongo? Kwa hivyo hawezi kututetea. Kesho kuna amri naomba Mheshimiwa Gachagua atoe. Sisi ni wakulima wa maziwa. Na kesho tunasikia Kasongo anaenda wapi? Sasa nataka niombe hivi. Kuna amri nataka wa brother tutolee. Sisi kama wakulima wa maziwa, kama Kasongo ataleta milk coolers to all the dairy cooperatives, msiende. Hiyo amri ni yeye atafanya nini? Na mkienda, kuna kitu nataka awasaidie. Awaambie pesa ya kupiga makofi ni ngapi? Pesa ya kuhudhuria ni ngapi? Na kucheka ni ngapi? Atatuambia. Mnataka tuambie? Mnataka tuambie? Mnataka kuambiwa? Mnaambiwa, mnataka kuambiwa? Mambo ni mawili. Mambo ni mawili kesho. Tuambiwe hii barabara yetu itakuwa dual carriage siku gani? Na milk coolers ya farmers cooperatives anabeba ngapi kesho? Tunasikia? La sivyo, mheshimiwa atoe amri, tutafuata. Tutafuata. Huyu MP wetu naye juu amekuwa business partner yake, wacha aende nyumbani. CK afanya nini? Wangapi wanasema CK, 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 CK? Asanteni sana. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Haya, wacha tuamrishwe saa hii kabla sijashuka chini. Mzee, tuamurishe.
Hi bros. Hi my brother. Hi my sis. Tuko sawa sawa? In fact nilisahau Kasongo anakuja. Na huyu Kasongo si tumemalizana na yeye. Sasa sisi tumekuwa wafanyabiashara. Sisi wa Meru ni watu ya biashara. Si Kasongo wako na pesa. Akija mkutano iko bei ya kwenda hiyo mkutano. Na bei ni kali. Kwa sababu ni ya kwenda kusikiza uongo. Kwani utasikiza uongo tu bure? Si uongo lazima ulipe. So bei ya watu ya Meru County ya kwenda kusikiza uongo ya Kasongo ni shilingi 3,000. Tumekubaliana? Ngapi? Na usitoke nyumbani kabla hujapewa. Hii wajumbe wakipewa pesa na Kasongo wanakudanganya, mkutano ikiisha anazima simu. So upewe kabla hujatoka nyumba. Mkifika pale waseme upige makofi. Kupigia Kasongo makofi kwa sababu ni mtu ya uongo ni elfu ngapi? Akisema ucheke uongeze 1,000. Si ndio? Kwani utaonesha Kasongo meno yako bure? Eh? Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Na mimi ningetaka watu ya Meru mkuwe kama watu ya Embu. Watu wa Embu, Kasongo tulienda na yeye pale katika sherehe ya Bishop wa Catholic. Akaamuka. Akasema mambo yake, akaingia uongo. Oh, sijui watu ya Embu, nataka nimjengee manyumba. Akaambiwa na watu stop. Akaambiwa hatutaki huo. Akaingia, oh, sijui mambo ya SHA inafanya kazi. Akaambiwa wa, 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 kwenda. Watu wa Meru nataka mkuwe wakali kuliko watu ya Embu. Kasongo akija hapa kumdanganya, mumwambie afanye nini? Na mwambie ni one, mtamwambia Kasongo ama mnamuogopa? Mnaogopa Kasongo? Hii Kasongo ni mtu ya kuogopwa? Si mimi nang'ang'ana na wewe? Mtafuata mimi kung'ang'ana na Kasongo? Kasongo akija hapa akitoa uongo, mnamwambia ni one. Mnamwambia sisi watu wa Meru, we are tired of your lies. You have cheated us for too long. You cannot continue to cheat the people of Meru. Tumekubaliana? Asante. Haya, tuko na senator. Nani yako hapo?
Gen Z.
Harambee! Harambee! Gen Z mpo? Gen Z wa Meru mpo? Gen Z mpo? Mtashikilia huyu mzee? Mtamshikilia huyu mzee? Mtatupatia wanasiasa wa DCP? Mtatupatia gavana wa DCP? Mtatupatia seneta wa DCP? Mtatupatia women rep wa DCP? Mtatupatia MPs wa DCP? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende aende? Asanteni kwa majina ni Njeri Kahiga.
Asante. Tuko na huyu Kimenji ambaye anasimama kiti cha seneta hapa Meru. Bwana Kimenji.
Haya! Haya! Habari zenu? Timo amekam. Na Timo amekuja na Wamunyoro. Mbeleni tuliyekuwa tunaendea wapi? Sasa tuko nyumbani. Gen Z oye! Gen Z ya! Mimi nawaambia hivi vijana, this time round lazima tuchukue vipande. Tuchukue vipande twende tupige kura. Na kura tupige, na millennials tupige kura, wanabiashara mpige kura, wenye wameandikwa wapige kura. Juu payslip zenu Riggy G amesema na Mithika Linturi wanaenda kuturudishia pesa yetu. Na nasikia wale watu wako na mpango ati watawadanganya wametoa. Ile wamekula tutapata. Ile wamekula tutapata. Mimi kama Timothy nataka kwenda kuwakilisha vijana wa Meru, Nairobi Senate, ndio niwaongelelee na ndio nipigane na wale wengine. Mnaona kuna akina Sifuna, mnaona kuna akina nani, kuna akina Methu. Sasa toeni wenu mwenye ataweza kusukuma, na mimi niko hapa na nitawasukumia mpaka tupite. Asante na wapenda. Mwah!
Asante. Tuko na wakili Mugambi Manyara ambaye anapigania seneta.
Sikizeni. Antu betu mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Ari ntikwigua sawa sawa. Harambee! Ukirieni njara Gachagua nibo mwendete. Harambee! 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 Asanteni sana. Leo niko na furaha sana kuona watu wa Makutano wamejitokeza kwa wingi sana kumkaribisha kiongozi wao Riggy G. Muko na furaha? Inueni mikono tuone. Your Excellency, nimekuwa nasikiza ground siku yote kutoka asubuhi mpaka saa hii. Na vile nimesikia hao wananchi wanasema resolution number 1 wamesema Kasongo lazima aende wapi? Lazima Kasongo aende wapi? Na wangapi wanasema hiyo ni resolution sawa sawa kabisa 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 ya leo? Number 2, Your Excellency, nimesikiza hii watu wamesema mlima iko na kiongozi anaitwa Riggy G. Mnakubali namna hiyo? Hebu nionyeshe kwa mkono, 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 mkono. Your Excellency, vile tu tunaomba ni ninyi mkiwa viongozi, wewe Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Matiang'i na viongozi wote wa opposition, mukae pahali mtutuletee mtu mmoja tumchague mara moja akalie ile kiti ya Kasongo. Mnakubali namna hiyo? Mwisho, mimi nimesikia seneta wenu alikuwa anataka kuharibu mkutano, na sasa naona ni wakati mchague mimi niende Nairobi niwe senator nichunge Riggy G. Mnakubali? Wangapi watanipigia kura ya senator? Senator, senator, senator. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa nataka kumkaribisha Bwana Steve Kanyanya kutoka pale Buuri. Buuri hii nafikiria ya. Oh, ndio kuna Nkobito hapa. We are saying no Tumblandi
Vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano. Harambee! Harambee! Tunakaribisha Riggy G Meru. Tunakaribisha Captain Meru. Lakini Riggy G amesema ametuomba msamaha. Gen Z oye! Gen Z oye! Wametuua ya kutosha. Wametuua ya kutosha. Angalia billboard. Hii ni damu ya Gen Z imemwagwa tangu Kasongo aingie kwa ofisi. Tunasema enough is enough is. Kitu tunaitisha sisi kutoka kwa serikali, hata si barabara, hata si maji, hata si chakula, ni uhai. Nini? Uhai. Kwa vile Kasongo amespecialize kutoa uhai wa Gen Z. Swali nauliza, Gen Z, watu wa Meru, tumesamea Captain na Riggy G kwa kutuletea Kasongo. Haya, tukule kiapo. Tukule nini? Turenimbi muma, turenimbi. Nonto ngoko beto warire muma puma muitho kuma muitho ne barwa musonko. Tuwe kumaruare kumambi. Kumambi. Tukorota arambi. Mwamba, tukorota arambi. Tutarambi. Amorwani. Amorwani. Amusunani. Ndaigua ngavana au atiri ngavana uyu thai. Au akibao kirare kiritwe kenda Kasongo kia Meru uyu ri atikone ndamu agency kibao kiritwe. Kibao kiritwe. Hii kibao, hii billboard ikae ama isikae? Ikae ama isikae? Vijana mtachunga hii billboard. Asanteni sana Senator wa Meru Muriithi Ntogobito wakili. Asante sana.
Steve Kanyanya, wacha Steve aseme. Wacha Steve, nimesema Steve, wewe teremka. Hautalazimisha.
Harambee! Ndenda keburikania abunge betu riria bamwira kwenga Gachagua no waretera Gachagua aja uyu indejire ndabera bwenga Gachagua bukana ibukurikana indabera bwenga Gachagua bukana tharua twiyite kubarikania atiri baitirie mitene iguru kana bakinye nthi barombe baturie maru kana barege turie maru bakageta atia bakageta atia kethira no kuigua sauti yakwa ndenda kwaria Kimeru ndenda mbonia kiara kimwe Kasongo ni nini? Ndenda mbonia kiara kimwe Kasongo ni nini? Tia kwira uni ndari Musamboni riria twathire by election. Tukuthiria by election ya Musamboni tweja ya Juja. Twaume Juja tweja ya Kiambaa. Ejira agitwaira agitwira twaunda thirikari. Guti antu bangi bakatha be thirikari na ba mbere ibabue coordinators. Ntuku iria ikurukire gitine atwetera State House aturia ibuje ni Akenya bang'ana bate na ngugi babu bukeja nthomera aja. Hello? Murume na ndio ngwata maguru nkanya thaigana. Ankwenda yabo nkunyakunya na agaiti ntakarie. Ende kinya bankunyakunya gaiti Ruto inya agaitire mitene akageta atia? Na mburikania ucio wa bunge na twambiritie na mubunge ungi mujingo kuma Buri nontu nwachieta chairman wa bunge ugwe na mbue ciaku na wabwaku kwenda kana ukageta atia? Antu baburi baria baria nontu bici babaingi na antu ba makutano bageretie gutwenderia ugua ende ibatwitire inya mbeca muko cia kugura ugua imakana urongo kuu nendere baitire mbeca cia kugura ugua muko ina ugua tukagurira kwino. Watu wale wako hapa, wacha niseme hivi kwa Kiswahili na nikimaliza. Hao watu wamefikiria kutupangia mikutano kuharibu, hiyo ndio inawajenga. Lakini ukweli wa maneno, the more they are trying kuharibu mikutano yetu, the more wanatujenga na the more wanaharibu jina yao. Ukweli ama uongo? Na Ruto ukikuja kesho, mimi sitakuita Kasongo, nitakuita na jina lako. Ukitaka unikujie. Ruto, nakwambia tu kweli wa maneno. Hapa ndio ulisimama ukatudanganya na bado unataka kuja kutudanganya. Wewe Ruto, wacha nimuite venye mkubwa wetu anamuitanga. Wewe Ruto, wewe. Hao wenye unataka kukujia, wakujie leo, wakujie kesho, lakini huwezi tumaliza sisi wote. Ukweli ama uongo? Huwezi tumaliza sisi wote.
Utabeba mmoja, ubebe wawili, na hiyo ndio itakuwa mwisho wako. Asanteni, na tuingie chama cha
DCP. Engineer, sasa sema, alafu karani atufungie ili tukafungue.
Harambee! Harambee! DCP! Makutano mpo? Gen Z mpo? Nataka kusema hivi leo, kama mmoja wa viongozi wa chama za DCP hapa Meru, kwanza party leader wetu na mkubwa wetu hapa Meru, Mithika Linturi, nataka kushukuru sana sababu ya kurecognize vijana kwa chama. Nataka kuwaambia hivi, kwa chama cha DCP tuko na vijana pale ndani, na pia subscription yenu ni ndogo compared kwa wale wengine. Nawaomba hivi, vijana wa Makutano, Kasongo ametunyanyasa kweli kama si kweli? Si ni kweli? Si ametuua? Si tuliandamana hapa na nyinyi? Naomba hivi, kama kuna kijana ambaye hana kura, saa hii si ile wakati tulikuwa tunaenda kwa msitu na mikuki na bunduki. Naomba vijana ukuwe na kura. Ndio maana tunasema kura yako, nguvu yako. Tumeagree hivyo? Kasongo aende asiende? DCP? Thank you.
Ala.
Dakika moja, dakika moja. Haya. Harambee! Riggy G tunaye hatuna? Mithika Linturi tunaye hatuna? Mimi kwa majina naitwa George Kinyua, nimetoka South Imenti, nasimama kiti ya MCA kule Abogeta East. Na tunasema South Imenti ni chama ni DCP. Na hiyo ndio tunaunda naye mpaka serikali, ile serikali itakuja kupangusa Wakenya machozi. Tuko pamoja watu wetu? Tutaunga DCP mkono. Harambee! Harambee! Na tusikuje kuwekwa uoga siku ya kesho. Kasongo akikuja hapa, akuje na vitu yetu kama anataka kuongea na sisi. Harambee! Asanteni sana.
Sasa nafikiria tumefika mwisho mpaka hapo, na nataka kuwaambia ya kwamba sasa nataka kiongozi wetu sasa afunge mkutano ili tuweze tuende tufungue ofisi, lakini tuambie hawa wajumbe wale wanaendelea kutusaliti. Kama Kasongo alisaliti Riggy G na Linturi, sisi ambaye tulimfanyia kazi usiku na mchana, alikuwa analala kwetu manyumbani akitembea. Wewe ni nani? Wewe ni nani uanze kumwamini? Na sisi ametusaliti. Hatutakumsahau. Huo ndio ukweli wa maneno, na kusaliti kwetu ni kusaliti kwa jamii. That is why we are here together, saying we must restore the glory and the respect of the Ngema people, of the people of this mountain, by coming together, uniting together, and making sure we pass a no vote to Kasongo so that Kasongo becomes a one-term president. Mwacho salama. Karibu kiongozi.
Watu ya Makutano tumekubaliana. Si mumeona nimeunganisha mlima? Juzi nilienda kutafuta makuzo, si ndio? Nikaenda Ukambani, nikaenda kwa Mijikenda. Sasa nataka munipatie ruhusa niende kwa Wamasai. Mnipatie ruhusa niende Kisii, niende ama nisiende? Niende kwa Mulembe Nation, niende nisiende? Lakini nikiondoka, mtachunga nyumbani? Mtachunga nyumbani? Ama niende nikute mmefungulia Kasongo amerudi huko? Mtamfungia? Mtamfungia? Kwa hivyo watu wetu, nimeshukuru. Thank you very much. This is a very nostalgic journey for me. This is the land of my mother. Nimekuja nyumbani to my brothers and sisters. I feel happy, I feel at home, na tuko pamoja, na hii safari tutatembea, tufukuze Kasongo, tuweke serikali ambaye itatuheshimu na itatufanyia kazi. Asanteni sana, may God bless you. Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z.
Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Ande asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One term. One term. One term.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One term.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One term. One term.